E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya wabongo bado ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na wimbo wa kwake Harmonize, kionjo cha wimbo ambao kaweza kutoa Harmonize Side Nigga ambao bwana huu wimbo kamwimbia Hamisa Mobetto. Anasema Hamisa, japo na mtu anaenda kukufanya kuwa mke kwa jinsi ambavyo mlivyo serious, lakini usinipoteze tafadhali, naomba unifanye kuwa mchepuko, your plan B, your side nigga, kama hutojali. Anasema shape lako, sura yako, rangi yako inanifanya nifanye hivi vyote. Anasema hasa shape yako, mama la mama, mimi hoi. Anasema uoni vitu mbalimbali ambavyo nishavifanya kukuweka kwenye wallpaper, manake ni kwamba niko tayari kukupatia pesa zangu zote, tafadhali nifanye kuwa side nigga. I wanna be your side nigga. Baby, make me your side nigga. Anasema I swear I'm waiting until you will be mine. So hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Harmonize kwenye wimbo wake mpya Kionjo. Ameweza kutoa ngoma inaitwa Side Nigga, ngoma fulani hivi ya Kimamton, safi makini. Comment za Watanzania ni nyingi mno. Huyu akaja akasema amkome mtoto wa watu aache kupanda ndege kwenda China kisa ya Tanzania ya Mtwara. Fyu. Yakaja akasema kwamba sijali kamwimbia nani, ila ngoma ni kali, Makonda apewe maua yake. Kwa sasa kwamba True anaacha kufosi kwa muziki wake, anapofanya hivi anapoteza mashabiki zake. Anasema kwamba tutamchoka sasa. Pia akaja akasema kwamba hapo si anaimba au unaona anafanyaje? Mziki ni hisia na matukio mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii, anapoteza mashabiki zake kivipi? Huyu akaja akasema sema utachoka wewe, usitusemee sisi wengine, cheki kionjo kilivyo cha moto hiki, alafu unasema nini wewe? Huyu akaja akasema kwamba it's no longer Yolo, it's Hamisa Mobetto. Harmonize, you like pants too much. Mwingine pia akaja akasema kwa nini anapenda kuvuruga mahusiano ya watu huyu kaka jamani? Akaja akasema kwamba ila huyu jamaa ni fara sana. Na by the way tukumbuke Hamisa Mobetto ni shemeji yake Harmonize, au sio? Ya mwanamke wa bosi wake wa zamani, mwanamke wa kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni shemeji yake. So sasa hivi kwa vile hayuko Wasafi na haelewani pia na Diamond Platnumz, bora wangekuwa wanaelewana basi angemtunzia heshima yake, lakini sasa hivi haelewani na Diamond Platnumz, kwa mwamba yuko tayari, yuko radhi kufanya chochote kile kwa sababu hawapatani na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mademu zake na nini, anaweza akaibuka hata akamtongoza Zanzibar Swedi, sio mbaya. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba this is all business, akili mtu wangu akili. Mwingine pia akaja akasema Harmonize akashajua akili za wanawake wa Tanzania, wanapenda kuambiwa maneno na kuamini, wakishaimbiwa wanaona ndo kupendwa. Haya, Kajala Masanja si mnamjua? Pia akaja akasema kwamba at least katokea mmoja akaonesha kapagawa na Hamisa live kuliko akina Vunja na Simba wanamla Hamisa alafu wanajifanya business partners. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa akijichanganya tu nyimbo ya kuachika inaachiwa, ni kama ule msalaba aliyoubeba mwisho wa siku ukawa mzito akautua. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini akiimba kuhusu kubembeleza mapenzi basi ngoma inakuwaga ni kali sana. Akaja akasema kwamba wacha kumuimba huyo Hamisa Mobetto, kwamba achana na kumuimbia huyo Hamisa Mobetto, nyimbo imetulia. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa Hamisa hata safina ije halafu irudi hampati. Anasema huyu akishavuta unga wake Basi waga anaona kila kitu kinawezekana chini ya jua. Yakaja akasema ila Makonde bwana kavurugwa kweli kweli haswa, sijui kavurugwa na nini, anayependa kweli kweli kuingilia mapenzi ya watu. Mwingine akaja akasema tuzo ya mwanamuziki king'ang'anizi tumpe Zuhura na tuzo ya mwanaume king'ang'anizi tumpe Rajabu. Yakaja akasema hakika. Yakaja akasema kwamba unamjua Faima wewe? Kwamba bwana katika tuzo ya mwanamke king'ang'anizi apewe Zuchu. Lakini hapa amemwambia kwamba unamjua Faima wewe au unamsikia Faima ni king'ang'anizi kupita maelezo. Huyu akaja akasema kwamba saa huyu nilimsahau eh? Anasema kwamba na huyo nilimsahau jamani, na huyo nilimsahau jamani. Kwamba bwana Faima huyu hapa anadai kwamba alimsahau, lakini ni moja kati ya wadada ambao watu wanasema ni ving'ang'anizi kwelikweli, wanang'ang'ania. Huyu akaja akasema kwamba huu mjadala unakuhusu, njoo, akamtagi rafiki yake hapo. Huyu akaja akasema kiukweli naona aibu kuongea. Anasema kwamba jamani, hebu niachieni Hamisa wetu. Yakaja akasema kwa hiyo kura tutapiga au tunatoa tuzo bila kupiga kura, maana naona pande zote mbili hawana wapinzani. Huyu akaja akasema sema huyu mjinga anajua kuimba. Huyu akaja akasema sio poa. Huyu akaja akasema sasa kinacho fanya asiende global ni nini? Huyu akaja akasema anaimba vitu vya kawaida bwana. Sasa hiyo nyimbo ni hiti kweli? Hawa ni WCB hawa. Huyu akaja akasema kwamba tuacheni chuki jamaa, jamani, na unafiki tuweke pembeni. Konda anajua mpaka anakera. Kwa sasa kwa mimi mwenyewe hadi kanikera, huyu jamaa ni balaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba aitoe sasa hiyo nyimbo, mnasifia ujinga. Pia akaja akasema kwamba ili aje kumuita mwizi baadaye hatutaki bwana. Pia akaja akasema tuwekeni chuki na ushabiki nyuma, jamaa anajua kutumia visa vyake vya mapenzi kutengeneza trending na mkwanja.